Dhumuni letu la kuwa hapa leo ni kufunga mafunzo ya vijana ya mujibu wa sheria, kundi lililopewa jina la Operation Miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ameendelea kusupport, ameendelea kuhakikisha kwamba mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa yanaendelea kufanyika kwa kuendelea kutoa fedha ili mafunzo haya yaendelee kufanyika kwa sababu ya umuhimu wake. Mimi niweze kusema tu kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, nimewapigia saruti nyie vijana. Ni chini ya miezi mitatu, lakini vitendo mlivyovionyesha vinaonyesha uwezo mkubwa wa kuelewa yale mliyokuwa mnafundishwa. Kwa hiyo nawapongeza sana. Wageni waalikwa, kama tunavyofahamu majukumu ya msingi ya Jeshi la Kujenga Taifa ni matatu. Majukumu haya ni tangu jeshi hili linaasisiwa mwaka 1963. Jeshi la Kujenga Taifa lilipewa majukumu ya kuhakikisha kwamba inawalea vijana wa Kitanzania katika maadili ya Kitanzania. Ndio maana narudia mara kwa mara, vijana wa Kitanzania. Sitegemei kama katika kundi hili kuna kijana ambaye siye Mtanzania. Vijana wote tunatakiwa ni vijana wa Kitanzania, tuwalee katika maadili ya Kitanzania. Ndio jukumu la kwanza nililokabidhiwa. Mwaka 1975 jeshi hili liliunganishwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ikawa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tuliopo kule Jeshi la Kujenga Taifa ni maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao tupo kule kama tour of duty, tukiwa tumekabidhiwa majukumu na mkuu wa majeshi ya kuhakikisha tunatekeleza hayo majukumu matatu. Tunalea vijana wa Kitanzania, tunawafundisha uzalishaji mali, lakini tunafanya kazi za ulinzi kama jukumu mama la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mafunzo yaliyotolewa yana lengo la kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea nidhamu. Hatuwafundishi nidhamu, tunawajengea nidhamu. Tunakazia kile ambacho mlishajifunza kule kwamba hiki ndio kinachostahili kufanyika kwa kijana wa Kitanzania. Tunalea vijana wa Kitanzania, tunawafundisha uzalishaji mali, lakini tunafanya kazi za ulinzi kama jukumu mama la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mafunzo yaliyotolewa yana lengo la kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea nidhamu, tunawafundisha ukakamavu, tunawafanya muwe majasiri katika mazingira ya aina yoyote. Tunawasisitizia kuwa na umoja wa kitaifa. Hilo ndio jambo la msingi. Tunawahimiza kuwa Watanzania, kuishi kama Watanzania. Hayo ndio tunayoyafanya ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tunataka muwe na moyo wa kujituma. Kwa hiyo mkawe mabalozi wazuri huko mnakokwenda. Katika kiapo chenu kuna mambo matatu ya msingi. Kuna kitu kinaitwa uaminifu, kuna kitu kinaitwa utiifu, na kuna kitu kinaitwa uhodari. Hicho ni kiapo. Kwa hiyo mwende mkakiishi hicho kiapo, lakini nidhamu iwe ndio nguzo yenu. Mjiepushe na ulevi, mjiepushe na utumiaji wa madawa ya kulevya au kinywaji chochote chenye kuhatarisha afya yako. Afya ni mtaji wa kijana. Kijana mwenye afya njema, akili yake vile vile itakuwa vizuri, atakuwa vizuri physically na atakuwa productive kwenye taifa lake. Unachotakiwa kwanza kujifikiria kwanza ni unafikiria unaifanyia nini Tanzania kabla yenyewe haijafikiria ikufanyie nini.
Kwa hiyo fikiria kwamba kama kijana wa Kitanzania utaifanyia nini nchi yako? Utahakikisha nchi yako inakuwa salama. Mnaenda kwenye vyuo, mnaenda kwenye majukumu mengine, lakini kwenye database ya Jeshi la Kujenga Taifa tayari mnaingia majina yenu kama ni Jeshi la Akiba la Tanzania. Maana yake nini? Jeshi la Akiba Tanzania inalindwa na Watanzania wote. Hailindwi tu na jeshi la polisi, hailindwi na jeshi la wananchi, si uhamiaji, magereza. Watanzania wote ni walinzi wa nchi yao. Kwa hiyo mnapoingia kwenye jeshi la akiba, ina maana nyinyi wakati wowote litakapotokea hitajio la kwenda kutumika katika kuilinda nchi yetu, ni rahisi tu kuwakusanya tukaenda kuitetea nchi yetu. Naamini mko tayari. Wekeza kwenu nyinyi kama vijana. Uwekezaji unaanza kama hivi kwamba tunaanza kuwekeza katika maadili, baadaye tutaendelea kuwekeza hivyo hivyo, yote ni uwekezaji. Kwa hiyo niamini na Mheshimiwa Rais aamini kwamba amewekeza sehemu sahihi, hajapoteza resources zake kuwekeza kwenu nyinyi kuja kufanya mafunzo haya. Kwa hiyo wakati wote mkitoka hapa mkakumbuke falsafa moja muhimu kabisa ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayosema kazi. Hiyo kazi inaendelea.
Wamefundishwa masomo ya nadharia na vitendo kama ambavyo miongozo ya mafunzo kutoka Makao Makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa inavyoelekeza. Lengo kuu ya mafunzo haya waliopata ni kuwajengea hali ya uzalendo wa nchi yao, kujenga uchumi, kufundisha uzalishaji mali na ulinzi, na pia kuondoa tofauti za kidini na kikabila miongoni mwao. Afande mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba kozi hii imekamilisha masomo yaliyopangwa kufundishwa kwa nadharia na vitendo na kufikia viwango vinakubalika. Na leo hii tumekualika rasmi uje uhitimishe mafunzo haya yaliyochukua jumla ya wiki 12 kama ikikupendeza.
Napenda sana kuwaasa wenzangu wote waweze kuja kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa miaka ya baadaye, kwani Jeshi la Kujenga Taifa linamjenga kijana kuwa shupavu, jasiri, hodari na mwenye nidhamu njema.
Tumefundishwa uzalendo na pia kingine tumefundishwa kuwa wakakamavu, na jingine tumefundishwa kuwa uvumilivu katika hali ngumu za maisha, hasa pia tunapokuwa hapa ama huko tunapoenda vyuoni katika masomo yetu. Na kingine ni kwamba kuwa wamoja katika kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa zima kwa ujumla. Na